Wewe mshenzi unasemaje?
Eh.
Wewe.
Niacheni muue.
Tulia kwanza. Kuna nini? Mnataka kufanya nini sasa? Kuna nini mke wangu jamani?
Nilikuwa najitetea. Mke wako ametoka kwa alikotoka na kunivamia mwilini kwangu.
Wewe unasemaje? Ina maana mimi nicheze nitoka kwa ndani nije nivamie watu ovyo ovyo? Mimi nimekuwa mwanadamu. Naona umesimama hapo.
Subiri kwanza. Queen, hebu nenda ndani.
Mshenzi mkubwa wewe. Mshukuru mwanamume wako. Yaani leo kwa Mungu Baba mapema.
Nenda ndani.
Nenda mwana kwenda sungula tope wewe. Mjalana mpalamia ukuta tena usio wewe. Kama wewe unanunua uchawi, mimi kwa tuna upeka. Shanzi wewe. Na temu hii nakwambia karibu dada, unavyotaka nataka pia. Niache uko na wewe. Unamwona msichana? Unamwona? Nakwambia temu hii nitamfundisha adabu. Humu ndani ataama. Labda sio mimi. Hii nyumba ataiona chungu.
Kwani kuna nini mke wangu?
Muulize wewe yule, mwambie aondoke. Kamuuliza yeye kuna nini? Anadhani mimi masiala. Mtaniona mndani. Mtanichukia na mimi. Mnipishe huko.
Ila mke wangu naye sio kinyonge. Kuna siku nitakuja kupigwa na mimi mwenyewe humo ndani.
Familia, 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 familia. Kuna mambo mengi napitia. Familia, familia.
Kizibo, unanikumbuka?
Ndiyo, nimekukumbuka. Una shida gani na mimi tena?
Kizibo, nilikuwa nikikuwaza sana toka siku ile mpaka sasa hivi unitoke akilini. Naomba nisiwe na mzunguko mrefu sana. Mimi nakupenda. Natamani nikuoe, tuanzishe familia. Niwe baba, uwe mama, tuje tupate watoto.
Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Ndoa. Wewe. Familia. Familia ipi?
Ndiyo, nipo serious.
Jugai, wewe ni mtu uliozoea kununua wanawake. Leo umemnunua huyu, kesho umemnunua yule. Alafu kirahisi rahisi tu unaniambia ndoa. Haya, unichukue uniweke kwenye hiyo ndoa, ukinichoka, kumbuka mazoea hujenga tabia. Hebu naomba unitolee upuuzi wako.
Nimebadilika Kizibo. Mimi sio yule unayemjua wewe. Niamini.
Kubadilika? Kubadilika sio kwa maneno tu, bali kwa vitendo. Tabia ulioijenga kwa miaka ndio watu wanaoijua. Siwezi kuweka maisha yangu kwenye ahadi ambazo sina uhakika nazo. Kwanza, mwanaume mwenyewe unaonekana mchafu mchafu tu, hata kuoga hujui. Na tena mazoea na wewe sitaki.
Hivi kumbe nikiendelea kununua wanawake sio nitakuja kuwa na familia?
Baba Kisoda, kuna nini? Mbona umesimamisha gari ghafla afu umetoka nje hata uongee chochote?
Nataka Queen aondoke mule ndani.
Kwa nini unasema hivyo? Kwani umemaliza field au? Okay. Na kwa nini aondoke Queen tu na Lemi abaki? Kwa nini wasiondoke wote?
Mke wangu, najua kabisa unafahamu. Siwezi nikamfukuza Lemi mule ndani. Lemi ni mdogo wangu. Ni bora nimfukuze rafiki yake ambaye anasababisha magomvi na wewe. Kwa sababu nikimfukuza Lemi Baba atazidi kunichukia. Na sio baba tu, hata mama yake Lemi ataendelea kukuchukia mke wangu.
Na sitaki kupendwa na yeye.
Hapana. Acha Queen atoke kwanza mule ndani. Mpaka imefikia hatua mnagombana, mnapigana, na sijui ugomvi wenu unahusiana na nini.
Unataka kumtoa ili mwe mnakutana huko nje eh? Kabutu yako. Mimi na huyo binti tutakula sahani moja pale pale nyumbani. Hatoki mtu hapa. Na kaba mpaka penalty.
Sikiliza. Utanisaidia kumwambia leo usiku, si ndio?
Wewe, hebu nisikilize kwanza. Likizo yao bado haijaisha, si ndio? Basi mimi naomba waendelee kukaa pale pale ndani mpaka likizo yao iishe. Na kitu kingine, wale ni wanawake wenzangu. Kwa hiyo nawamudu vizuri sana. Hata siogopi. Na hamna shida yoyote ile.
Ili muendelee kupigana, si ndio?
Aku hatupigani tena baby, I promise. Nitakuwa mtulivu sasa hivi. Sawa.
Okay, sawa. Nitajua cha kufanya. Ingia kwenye gari tuondoke.
Nilikupenda sana Roy, lakini ukaamua kuniacha kwa sababu sina pesa, kwa sababu tu ya umaskini wangu. Ina maana tuseme ndo hakuna upendo wa kweli au?
Samani, uko sawa?
Sidhani kama naweza kuwa sawa. Nimeachwa na mwanamke ambaye nilikuwa nampenda kwa dhati, kwa sababu tu eti mimi ni maskini.
Pole sana. Hata mimi nimemwacha mume wangu nyumbani, lakini kila siku ananisaliti, kila siku maumivu katika moyo wangu. Ilifika wakati nilitamani yoyote atakayetokea mbele ya macho yangu basi niwe naye tu, hata kama hatonihudumia. Yote sababu nimechoka kulia na mapenzi. Nahitaji mtu ambaye atanipenda kwa dhati na bila kujali mali zake na pesa zake.
Yaani unamaanisha nini? Mimi bado naishi na familia yangu, yaani namaanisha wadogo zangu na dadangu pia. Sasa mwanamke mrembo kama wewe, sidhani kama nitaweza kukuhudumia,
Mwanaume hapaswi kuongea hivyo.
lakini
Hilo tembele utamaliza kesho kuchambua udugu wangu. Haya, kilichokufanya umekaa hapo peke yako unakenua mimeno yako kitu gani?
Yaani wewe acha tu. Yaani sasa hivi ndo nazidi kuona kuwa nampenda sana Baba J wangu. Yaani nampenda kupitiliza. Tena ukizingatia mambo yaliyotokea jana shoga yangu. Hey. Ah, wewe acha tu. Yaani sitaki hata kukuhadisia.
Hivi wele mbua, zima kweli umo kichwani? Jana nilikuwa nakusikia vizuri tu hiyo mikelele yako unajiachia mwenyewe. Sasa ngoja kupachike mimba ya pili alafu utajua ujui. Mjinga mmoja wewe.
Dada. Kwani makasiriko ya nini mwenzangu? Wewe umeumia mimi kurudiana na Kamu? Kwa taarifa yako, Kamu ni naye na ninatamba naye.
Wallahi tena aliyekufunga naomba tu akufungue. Maana bwana unaye na unatamba naye, na sasa hivi umelikumbatia liungo lina majani ya matembele, utafikiri umepungukiwa damu. Wewe ngoja hapo hapo akupachike mimba ya pili akutelekeze kama alivyokutelekeza huyo wa kwanza, alafu utachanganyikiwa zaidi. Maana hapo katoto kamoja tu umepauka, umechunda binti. Naona unachokitafuta ni kufubaa zaidi hapo ulipofubaa. Hivi wewe ni msichana gani ambaye usiojielewa? Eh? Mwali anafundwa mara moja tu shoga yangu, na sio mara mbili wala mara tatu. Huyu mwali kigego eh?
Dada jirani, hata nikizaa, yaani hata nipachike mimba 6, wewe inakuhusu nini? Au unataka niwe single kama wewe?
Hey, halo. Kwa mahusiano gani binti? Yaani kwa mahusiano yako bado hujanishtua. Mara 10 niwe single kulikoni kuwa na mwanaume kama Kamu. Mara 700 nipate mwanaume kama yule Samuntu kuliko huyo Kamu wako asiyejielewa, mwanaume takataka.
Wivu sasa ulivyokuja. Hebu nisaidie kwanza kuchambua ile tembele dada.
Muda huo sina shoga yangu wa kuhangaika kuchambua chakula cha mbuzi. Wewe endelea kuchambua hiyo mijani yako, na mimi na usingo wangu nataka niende huko buchani nikanunue kinyama changu nije nikichemshe hapo sasa nikuone unanitolea tolea macho. Mpumbavu mmoja yeye. Wenzako wanatafuta wanaume, wewe unang'ang'ania gume gume. Kaa na ujinga wako.
Wivu tu huyo.
Vaisanga mwaeta mzigiti aminoni nishikane naye. Mzigi wa msuwa mwana nikithaereseka mwenye. Mzigi wa msuwa mwana nikithaereseka mwenye. Vaisanga mwaeta mzigiti aminoni nishikane naye. Wanangu wao, hakika nimezaa majembe. Poleni wanangu.
Asante.
Haya basi, pelekeni maji ndani moja kwa moja.
Jei. Jei kaka.
Jei, Jei mwanangu. Jei, hebu amka.
Sisikii kitu. Msikilize vizuri basi. Hakuna kitu. Dume.
Jei mwanangu, Jei, Jei baba. Amka Jei.
Jei. Amka basi Jei.
Jei mwanangu.
Huyu ndiye tulomchagua sisi. Ni chaguo la kila mwanachama.
Anafaa na ni mtu ambaye ana chaguo zuri katika mienendo yake. Atakusaidia wewe kutengeneza nyota yako. Piga moyo konde, maisha uyashinde. Hakuna mwanachama dhaifu. Haufai kulia. Ukilia mwingine.
Familia, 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 kuna mambo mengi wanapitia. Familia, familia.
Nyewe wachawi, leo mna plani gani nyingine? Na sasa hivi mnataka kumloga nani? Sinawauliza.
We mjinga, nitakuchakaza sasa hivi. Aya, ondoka.
Nataka kujua sasa hivi mnataka kumloga nani? Maana kwa baba yangu mmeshindwa.
Unasemaje wewe?
Umenisikia vizuri tu. Mimi ndio nilochukua dawa yako na kuweka unga wa ngano kama ulikuwa hujui.
Wewe mshenzi unasemaje?
Ngoja niwaambie ukweli, hampendezi kuwa wachawi. Na hata Biblia inasema mwanamke mchawi auawe. Tutawaua nyie. Wanawake warembo lakini wachawi hata mpendezei.
Wallahi naapa, kesho mama yenu anapokea miili yenu na kuua wewe pamoja na Joan. Kumbe hamnijui nyinyi. Shule mtaenda kwa miguu. Lakini nawaambia mtarudi mkiwa mmebebwa na wazazi wenu na vilio juu akiwa analia. Hilo nawaahidi.
Familia ni nyumba ya upendo, na ili iwe familia ni baba, mama na watoto, na amani ya familia ni lazima wote mshikamane. So huyo anacheka mwingine analia, raha ya familia wote mpendane. Imani ndo nguzo kubwa kwenye familia na ndo kipimo cha upendo, iwe shida na raha, kuvumiliana ili kufika malengo. Moyoni usifanye chaka pa kufichia, yanayomaliza upendo ni bora kuyamaliza na kukubaliana, kuendeleza mwendo. Na wanasema adui hatoki mbali, huyo wa karibu ndo anafanya usile tena, naweza akakuonesha kujali kwa maneno matamu, kumbe ni bure. Familia, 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 kuna mambo mengi wanapitia. Familia, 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 familia.
Yana asali lakini yana mwiba uliojificha. Leo najivinjari, kesho machozi yanatiririka. Unampenda mtu nampenda mwingine, huyo mwingine mpende pengine, munapendana wapende wengine, kweli mapenzi mchezo mwingine. Upendo ukirudi huwa mtamu kuliko jana, mikono ikikumbatiana, huzuni hupotea, haina maana. Moyoni usifanye chaka pa kufichia, yanayomaliza upendo ni bora kuyamaliza na kukubaliana, kuendeleza mwendo. Na wanasema adui hatoki mbali, huyo wa karibu ndo anafanya usile tena, naweza akakuonesha kujali kwa maneno matamu, kumbe ni bure. Familia, familia, hiyo ndiyo familia.